Nzuri. Sasa kwa nini mnatia nongwa leo? Kwa sababu uchaguzi mkuu unakuja, unamtamka kila mtu mkurugenzi huyu ni CCM mpaka leo. Kwa hiyo ile kiapo alichoapa cha kuachana na itikadi, wewe unamhukumu, sio? Unaingia, yani umekuwa juu hata ya kiapo cha mtu kaapa mwenyewe. Mbona mtu akisilimu anatoka Mkristo kwenda Muislamu aendelee kumng'ang'aniza we Mkristo? Mbona mtu akitoka Muislamu kwenda Mkristo, mbona muendelee kumng'ang'aniza huyu alikuwa Muislamu mwanzo? Na utaratibu ni huo huo kwenye itikadi za vyama vya siasa. Uchaguzi huu unasimamiwa kwa sheria. Huwezi kuwa msimamizi wa uchaguzi hujakana na kuweka pembeni itikadi yako kwa mujibu wa katiba ya nchi na Mungu wako. Hilo jambo liko bayana, lakini tumesema tusiliseme kwa sana. Jambo hili limeshakatiwa rufaa na serikali, na wamekata rufaa na kufanya mambo mawili. Imekatwa rufaa na wamefanya hiyo application ya stay of execution, yani wameiomba mahakama kuweka pembeni utekelezaji wa hukumu ya mahakama kuu, na kwa maana hiyo mambo mengine yanaendelea kama kawaida mpaka jambo hilo litakapokuwa limeamuliwa. Tunaomba Mbowe aache kupotosha watu, aache. Tunaheshimu sisi mahakama, ndio maana hatutaki kusema, na nitaishia hapo katika jambo hilo. Kwa maana hiyo chaguzi hizi sisi tunaendelea kusisitiza na kuomba mahakama jambo hili lifike mwisho, ili hawa watumishi wafanye kazi yao kwa weledi na kwa utii kwa mamlaka ya nchi na si vinginevyo. Mambo mawili ya mwisho, moja ni kuhusu upotoshaji mkubwa unaendelea katika eneo la kilimo, na hasa hasa kwa mahususi nizungumzie swala zima la korosho. Napenda niwaambie ndugu zanguni, hii jambo la korosho na biashara ya kimataifa ni mapambano. Kila siku mnasikia mvutano mkubwa na msigano wa hoja kati ya Uchina na Marekani. Ni biashara. Biashara leo ni eneo lingine la mapambano kwa nchi yetu kama Tanzania, nchi yetu Tanzania ambayo imeamua kusimama na kuwa yenye kujitegemea kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni na kimazingira, tuweke mustakabali wake wenyewe sawa. Usifikiri watu wanatufurahia, usifikiri watu wanafurahia tunachimba pale bwawa katika eneo linaitwa Stiegler's, tutazalisha pale umeme megawati 2100. Usifikiri watu wanafurahia, kwa sababu baadhi yao ndio wamechimba hiyo gesi wanatuuzia, kwa sababu baadhi yao tulikuwa tunanunua kwao mafuta, wafanyabiashara, watu wakati. Kilichotokea kwenye korosho ni vita ya kiuchumi, na sisi tulikuwepo. Mwaka unaoisha, bei ya korosho katika soko la dunia kwa mkulima, Kiingereza wanasema farm gate price, ilikuwa 4,500. Nunua, anauza hiyo na yule anaendelea mbele atapata fedha, lakini biashara lazima mtu anaikaga na yeye ile pesa yake yeye ya faida. Hapa nyumbani Tanzania wanunuzi wanasema tutanunua kwa shilingi 1,500. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli anahoji, iweje duniani muende huko mukauze 4,500, lakini hapa wakulima wangu wa Tanzania na wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi munaenda kununua kwao kwa 1,500? Akamwambia waziri mkuu, sema na hawa. Waziri mkuu akakaa akasema nao kwa siku moja mbili, wakagoma. Ikawa siku ya pili wakaendelea kugoma. Ndio ndugu Magufuli anakuja na jamani, hebu lazima tuonyeshe hapa kuna nchi iko inajitegemea, ni huru, na kuna chama kimepewa dhamana na wananchi, na lazima tuirudishe kwao. Sasa kwa wakulima wa Tanzania 1,500. Ndugu Magufuli anasema yeye alichaguliwa kuwalinda wakulima wa taifa letu, wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama mnataka kununua kipindi hiki mtainunua kwa shilingi 3,300. Kwisha habari. Anataka kununua na anunue. Akawapa siku tatu watafakari na kufanya majadiliano. Siku tatu zikapita, wanaendelea kuzingua, lugha hii ya vijana. Sasa yeye kama mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na kiongozi wa serikali, amepewa mamlaka yote kuamua kwa maslahi ya Watanzania.